Pride.
Maafisa wa polisi mjini Webuye nchini Kenya wanawashikilia wanawake wawili kutoka kijiji cha Lutacho wadi ya Ndivisi eneo la bunge la Webuye Mashariki kwa madai ya kumuua kaka yao mkubwa kutokana na kile kinachodhaniwa kuwa ni mzozo wa chakula.
Usiku wa kuamkia leo kumetokea jambo katika location ya Lutacho. Tulipokea habari kutoka kwa Acting Chief Ezekiel Nyongesa kwamba kuna mauaji imetokea pale katika familia moja, na officers walielekea kwa hiyo boma wakapata kwamba yale yaliyotokea ni kwamba kijana mmoja, mwanaume mmoja wa umri wa miaka 43 alivamia dada yake akawa anampiga kwa nyumba. Dada yake wa miaka 18 anaitwa Josephine Nasimiyu. Na katika hiyo harakati dada yao mkubwa akasikia na akakuja kuokoa dada yake. Na katika hiyo harakati Diana mwenye umri wa miaka 30 aligonga Agri na kuni kwa kichwa na akaaga hapo hapo. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Webuye walielekea hiyo mahali na wakapata marehemu na akiwa na ameumizwa katika kichwa yake na damu ilikuwa inatoka kwa masikio na mdomo wake. Au wanadada wawili Diana na Josephine wamezuiliwa katika kituo cha polisi na uchunguzi utakapomalizwa watapelekwa kotini wakajibu mashtaka ya.
Kwa mujibu wa wanafamilia wakiongozwa na Shadrak Mgoyani ambaye ni baba wa marehemu, kaka yao alirejea nyumbani muda wa jioni na kuwataka dada zake wampatie chakula. Wanasema kuwa uliibuka mzozo mkubwa kwa sababu dada wa mwendazake walimshangaa kudai chakula wakati hakuleta chochote. Katika ugomvi wao ndipo akachukua kuni na kumpiga kichwani, hali iliyomsababishia kifo, na sasa wanakabiliwa na kesi ya mauaji.
Mimi nilipata simu kutoka kwa baba yangu mkwe akisema kuna maneno huku, na vile tulikimbia huko tulipata kweli marehemu amelazwa chini amekufa. Na vile tulifuatilia tulipata ya kwamba walikuwa na mzozo juu ya chakula na hii msichana mdogo. Sasa wasichana walikuwa wawili na kijana mmoja huyu marehemu. Sasa vile hao walianza kumzozo, huyu kijana msichana mkubwa akaingilia kati kujaribu kukataza wasiendelee na vita, lakini kwa hiyo hali kumbe walimuumiza na wakafanya ndugu yao saa hii ni marehemu vile tunaongea hivi Webuye Hospital, alafu wasichana wako kwa police station Webuye. Sasa sisi tunaomba tu wahusika wenye wako karibu muingilie kati na mtusaidie kwa kufanya hii mazishi.
Mwenye amekufa ni mimi, ni shangazi yake. Alikuwa ametoka akaingia usiku akapata wasichana kama wanataka kutayarisha saba, na akaanza kuwachokoza, na mwenyewe akachukua kuni akawapika, na wasichana pia wakajitetea, pia wakachukua tena kuni kumupika na akaanguka. Kumbe walikuwa wamemuumiza, na wote tu waliumizana na hawakujua wamemuumiza, na akaanguka na akaaka. Kiingia kwa nyumba kama chakula hakuna, mfuruko inaanza kwa boma, na mwenyewe pombe imemharibu, hata hana bibi na hataki kuheshimu wasichana madada zake. Sasa vijana, namuomba tu muachane na pombe, msikunywe pombe. Pombe ni kitu mbaya. Chui kijana kama hangekuwa anakunywa pombe hangefanya kitendo kama hicho. Sasa vijana wengine msomee hapo, msikunywe pombe. Makanisa zimekuja, vijana muingie kanisani.
Huyu kijana ambaye amewaka ni mtoto ya mama yangu na amesumbua Ilikuwa 2013 akaingilia tena mama yake kwa jikoni akamkatakata. Mimi nikatoka Makemu nikakuja tukampeleka mama hospitali. Sasa huyu kijana akiingia wakati hakuna chakula kwa hii boma, hakuna mtu mwenye atalala kwa hii boma, kila mtu analala nje ya boma. Amekuwa kijana mbaya ambaye anakunywa pombe, anafuta na bangi. Sasa mimi nahimiza vijana wenzake ambao anatembea nao waige mfano mwema, wasiwe kama yeye, wakuwe na heshima kwa wazazi wao na hata kwa ndugu zao. Huyu kijana amekuwa mzuri tu kama hajalewa, lakini akilewa hakuna kuelewana na yeye. Ukiingia hapa hata kama wewe ni mgeni unapigwa. Sasa mimi naomba serikali itusaidie. Hao watoto ambao wameenda huko Webuye hawana makosa, walikuwa wanajitetea. Angewafahamia kwa jikoni hii kitu ingefanyika. Sasa serikali mtuokoe. Hao watoto wangali wadogo, wakuje wakae na mama yao wamlinde.
Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.